Vibaya kwa sababu ilikuwa goli, kama ningefunga lingekuwa goli muhimu zaidi kwenye klabu yangu. Ilikuwa tunashinda ile mechi 2-1, afu katika makundi tulikuwa tunakaa sehemu nzuri. Kwa hiyo badala ya kuona limekataliwa afu baadaye narudi kuangalia marudio, nikaona kweli hawa jamaa wamekatalia goli. Goli la wazi. Yeah.
Labda katika wachezaji ambao umecheza nao, unajua wewe unacheza beki ya kushoto, labda beki wa kati ambaye mnaendaga naye sana, yani combination yenu imekuwa ni nzuri kutoka Singida mpaka Yanga kule Jadida. Mchezaji gani ambaye combination yenu ulikuwa unaona ni nzuri, unapenda kucheza naye?
Yaani vipi?
Mchezaji ambaye combination yako wewe na yeye unaona ni nzuri. Kwa mfano wewe unacheza beki ya kushoto, yeye anacheza beki ya kati, au wewe beki ya kushoto, yeye beki ya kulia. Katika ambao umewahi kucheza nao au ambao unacheza nao sasa hivi, yupi ni best?
Dickson Job.
Dickson Job.
Kibabage, mchezo ujao dhidi ya Simba SC ligi kuu, maandalizi yenu kiujumla na matarajio yenu?
Tumejiandaa poa na tuna imani mchezo utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo tusubiri tarehe 19 muda utakapofika.
Kibabage, kidogo nimechelewa, naomba nikuulize swali hili. Huko Yanga kuna ushindani mkubwa wa namba, kuna wachezaji wengi wa kimataifa, lakini umekuwa ukipata nafasi. Nini siri ya mafanikio haya na kipi ambacho mnamuaminisha mwalimu?
Kikubwa nahisi ni kujituma na kufuata maelekezo yale mwalimu nini anachokitaka. Kwa hiyo unaweza usipate nafasi ya leo au kesho, kesho kutwa, ila mwalimu akawa na imani na kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo ipo siku utapata nafasi, utaonyesha uwezo wako. Kikubwa atakayepata nafasi aisaidie Yanga iweze kupata matokeo.
Kibabage, wachezaji wa kigeni wamekuwa ni chachu ya nyie kufanya vizuri.
Ni chachu kwa sababu wanakuja wanatupush.
Ile mko kwenye training, kwa namna moja au namna nyingine wanasema ni ubaguzi. Wewe umecheza Uarabuni, umecheza Morocco. Haya mambo ambayo yanazungumzwa ni kweli yapo?
Yeah, hivyo vitu vipo vinatokea kwa sababu sio mara kwa mara, ila vipo.
Soka Tanzania Bara tayari mmeshacheza michezo minne, lakini yote mkiwa mmeshashinda, na nyinyi wachezaji ambacho mnafocus nacho ya kamera.
Malengo yetu sisi ni kutetea taji letu na kuwa bora zaidi ya msimu uliopita.
Kuna ugumu kwenye kufanya hayo kwa sababu mmetawala misimu mitatu mfululizo mkifanya hivyo.
Yeah, ku maintain siku zote waga ni ngumu, ila kushuka unashuka mara moja tu, ila tu shida inapokuja kwenye ku maintain pale ulipo. Kwa hiyo sio rahisi, ila tunahitaji kufanikisha hicho kitu.
Mnachozungumza kama wachezaji kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa, lakini pia bila kuwa na pressure, kwa sababu bila shaka pia mnaangalia na mechi ambazo zipo.
Vipi?
Mnachozungumza kama wachezaji kwenye kuhakikisha kwamba hicho kitu mnakimaintain, kwa sababu bila shaka kuna pressure.
Pressure hamna yote kwa sababu kila mtu ni kazi yake, anakuwa anajua majukumu yake, kwa hiyo tutafanya kile kitu ambacho mwalimu anatuambia kuna kufanya uwanjani.
Umeenda Yanga kukutana na Lomalisa alikuwa pale, lakini sasa hivi kuna Shadrack Boka, ni wachezaji ambao wamecheza timu za nje pia. Lomalisa Vita, lakini pia Kongo tunajua wana wachezaji wazuri na wakubwa. Vitu gani ambavyo ulikuwa ukijifunza kwao, lakini sasa hivi pia kwa Shadrack Boka?
Unaangalia kile ambacho wamekuzidi, unakifanyia kazi kuwa bora zaidi na kuimprove zaidi quality yako.
Ali, Kibabage. Kibabage, ni tangu uje Yanga Afrika ni mechi yako gani ambayo ni bora sana ulicheza na
Swali yanarudiwa, ameshajibu yote.
Mimi sikuwepo, na samahani nipatie, unajua ni media day.
Wengine tumekuja sasa hivi
Medeama.
Eh?
Medeama.
na Mediama ile ya kule
Media. Ni mchezaji gani rafiki yako sana yani?
Wapo, wachezaji wangu wapo watatu.
acha nani ambao
Mkude.
ni mtu wa namna gani?
Mtu fulani yuko humble tu. Nje, yani muonekano wake na nje kwa mjaji ni vitu vitu tofauti.
Mmecheza ligi ya mabingwa msimu ulioisha, hatua ya robo finali mmefika. Kuna baadhi ya timu mmekutana nazo ilikuwa ngumu kama Ahly na Mamelodi pia. Hatua ya makundi umeiona na timu ambazo mmepangwa nazo. Kipi ambacho unawaambia mashabiki pia kuhakikisha kwamba mnafika pale mlipofika msimu uliopita au pia kuvuka pale?
Kikubwa makundi yameonekana kwa Watanzania wote na hususan kwa wananchi. Kwa hiyo support yao msimu uliopita, msimu huu waizidishe zaidi, na kwa sababu timu yao imeongeza quality ya wachezaji ambao wana experience na mashindano haya, na kikubwa tuna imani tutakuwa bora zaidi ya msimu uliopita.
Mnaelekea kwenye dabi ya Kariakoo kama wachezaji, maandalizi yanakuwa tofauti na mechi nyingine zinazopita au maandalizi yanakuwa ni yale yale?
Maandalizi ni yale yale tu. Yale yale.
Hakuna pressure kwenye mchezo kama huu?
Hapana, pressure ni nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
Kipi unakumbuka kwenye dabi ya Kariakoo ikiwa mchezo huu unakaribia tarehe 19?
Nakumbuka dabi yangu ya mwisho ilikuwa, nachokumbuka mimi, Chama alinikanyaga. Paja.
Aliniumiza.
Hiyo ndio moment ambayo nakumbuka. Hivi mlikaa na mkazungumza kuhusiana na hilo?
Nikamwambia nitakurudishia siku mazoezini.
Ulimwambia?
Nitakurudishia siku mazoezini.
Ushafanya hivyo?
Hamna, siwezi. Kama mzingua tu.
Ulikuwa unamzingua. Ni mchezaji aina gani amejiunga na Young Africans, na kama eneo la kiungo la Young Africans limeongezeka mafundi wengi hivi? Kuna Chama pale, kuna Mudathiri, kuna Pacome, kuna Aziz.
Chama kila mtu na imani haina haja kumuelezea kwa sababu Chama kila mtu anatambua mchezaji wa aina gani.